Hello, ni Josh Kadau, nimeja hapa na guys, leo niko na Mama Chris hapa. Mama Chris amekunitafuta akaniambia anataka kuja kuongelesha Mama Lenah. Mimi niko na nipo, acha nitafute Mama Lenah. Mama Lenah ndo huyu pia ako hapa na amekuja mtoto wake ambaye ni Lenah. So guys, wacha Mama Chris aniambie, atuambie mbona alisema niite Mama Lenah, nataka kumuongelesha. Mama Chris.
Habari zenyu. Mi kenye imefanya niitane, unajua wale ni watoto. Nilikuwa nataka kujua kwa huyu mzazi mwenzangu anielezee hii maneno venye inaenda, juu bado sijaielewa mzuri, bado sijaishikanisha vile mnasema inaitwa kushikanisha. Eh, hiyo.
Mama Lenah, sasa uko poa?
Poa. Mm.
Lenah uko aje?
Ufiti.
Uko poa. Mama Chris anasema hajashikanisha story yenu. Hajaishikanisha.
Mama mwelezee.
Ha? Mama muelezee. Oh, okay. Mama Lenah, wakati ni wako, muelezee Mama Chris anasema anataka kuelewa.
Ni wapi uelewi?
Hakuna kitu mimi naelewa hata moja. Sasa wewe hebu nielezee kama mtu mzima, unielezee ndio nione kama nitaelewa. Juu maneno mimi inanikoroga kama chakula.
Okay. Kijana wako Chris, mimi ndio nilikuwa nimemwajiri kazi. Venye nilimwajiri kazi nilikuwa namlipa kawaida, alafu baadaye kwa sababu sikuwa namficha kila kitu, baadaye akajua mahali naekaga pesa akaziiba zote, na pia akaiba vitu zingine ndani ya nyumba. Kwa hivyo sasa, kama hujui ni pesa ndiyo alituibia,
Ni hizo vitu, hivi vitu unasema aliiba, ni vitu gani hizo aliiba kwa nyumba zingine?
kama earring za silver alibeba na akabeba mikufu.
Ni hizo pekee yake aliiba. So, kuna vitu zingine pia ama ni hizo umesema tu?
Ni vitu mingi hata haziwezi hesabika, ni vitu mingi tu ndani.
Na wewe uliendaje endaje ukaonyesha Chris kila kitu? Na mtoto wako ulikuwa umemwonyesha hizo vitu pale ziko? Ama ni Chris pekee yake ulikuwa umemwonyesha?
Sinajua kwenye ziko.
Ha?
Mimi sa Jory ni kitu mamangu atanificha.
Ulikuwa unajua pia wewe?
It's just Jory.
Okay. Ni sawa. So, umesikia Mama Chris?
Vitu mingi hizi zenye zina jina ni nini?
Kijana wako anajua hii. Yeye anajua chenye aliiba, like on top of the money nazo alichukua.
Wewe ulikuwa hapo akiiba?
Wewe ulikuwa
Si nyinyi ndio mnasema aliiba? How sure are you aliiba?
na how sure are you hakuiba?
Mama yako anaweza tuambie ukweli. Mama yako anasema kuna vitu ziliibwa kwa nyumba na vitu mingi ndio zimeibwa kwa nyumba Lenah. Mama mwenyewe ile siku tena akakuja akasema yeye anataka Chris. Wewe ukaanza kuitisha pesa, akiitisha Chris anataka Chris.
Wataka aje? Wataka kujua nini?
Mama yake amesema nimuite amwambie na akuje waongee kama watu wakubwa. Ndio muongeleshe, muongeleshe.
Sasa mimi nilikuwa nataka kuongelesha mama.
Labda atakusikiza. Okay, muongeleshe mama.
Msichana ndio huyo, hataki hata mama anijibu.
By the mama, mbona umekuja na msichana na tulikupigia simu kuja peke yako?
Si ni mtoto wangu, siwezi kuja peke yangu. Huyu ni mtoto wangu.
Mtajuaje kama mnataka kumaliza wewe?
Mm.
Unaona kuja peke yake.
Lazima tukuje na yeye, siwezi muacha.
Kwani mimi ndio sijazaa? Mimi sina watoto lakini nimewaweka pending nikakuja peke yangu.
Unajua hujaibiwa, we una uchungu yoyote.
Mimi sina uchungu ya mshosho kama wewe kuchukua kijana yangu, sina uchungu.
Yeah.
Ndio kitu tulikuja tuongee hapa. Matusi.
Acha matusi, hebu waongeleshe. Mimi niambia nataka kuongelesha vizuri, wasamee kijana wako, sijui afanye nini kijana yako, ndio waongeleshe.
Sasa hawa wenyewe waongei mzuri, unataka mimi niongee mzuri aje?
Lenah, mama Chris anasema mnyie wenyewe muongee vizuri.
Sasa sisi tuko na uchungu ya kuibiwa, tutaongea vizuri aje na bado tuko na uchungu ya vitu zetu zenye zimeenda zote.
Gavana pia anasema kuna uchungu ya wewe kuchukua mtoto wake.
Mi sikumchukua, yeye mwenyewe alijileta na kwa sababu hakuwa na chochote, ndio sababu hata alikubali.
Kwani ni dogi alichukulia?
Sasa wewe kumlea vizuri, ungemuonyesha basi kuna washosho hukumwambia, ungempeleka kwa church muonyeshage hapa na hapo hufai kupita, lakini shida yenye alikuwa nayo ingebidi tu aingie.
Sasa wewe kijana mzuri, unaona hapa ni kama tutapata suluhisho ya hii maneno.
Mama Lenah, Mama Chris ameniambia anataka kuja muongee kama watu wakubwa, muone vile mtafanya hao watoto, maana ni watoto wadogo. Muongee at least kama mtaelewana. Hivyo na niliambia naone kama ni pesa wakulipe kidogo kidogo. Yeye ajitolee kulipa, juu Chris hataki kutoa pesa. Kwanza Chris alikuwa anasema anataka kutoroka aende.
Pesa zangu nazitaka zote, mali zangu nataka nirudishiwe zote. Hakuna venye ndalipo kidogo kidogo.
Lakini sasa Chris alikuwa mpenzi wako.
So that justifies him kuiba ama?
So mimi siwezi ingilia hiyo, hiyo ni hao wenyewe walijua mpaka pia aliweka vitu wakaibiana wenyewe, mwenyewe anajua. Mimi Mama Chris ameniambia, mimi ni kama tu kama messenger. Mama Chris akanipigia simu akaniambia nataka kuja kuongelesha mama yako.
Kuna hii msemo ya Kiswahili inasemekananga, maji yakimwagika hayasoreki. Sawa, kijana yangu aliiba, eh? Sawa, ameiba. Mimi siwezi kupata hiyo pesa ikiwa yote pa. Mimi kama mzazi nataka kuanza kulipa kidogo kidogo, si ati sijasema sitalipa, ning'ang'ane mpaka nifanye nini, niwamalizie deni yao.
Mwani wewe unalipa.
Hiyo nimefanya makosa? Sasa mimi nifanye nini? Na wataki kuingia box.
Mbona unajekelea mzigo wa mtoto wako? Si mtoto wako ni aliiba, si wewe.
Si mtoto ni wangu, naye alimleta kwa hii dunia, si ni mimi?
Sasa arudishe. Jitweke huu mzigo basi. Kwa lakini tumekwambia tunataka pesa yote. Hataki kidogo kidogo. Si umeamua kujekelea huu mzigo. Tunataka yote. Ni mdogo mdogo ni wewe.
Sana mimi siwezi kuafford yote kwa saa hii.
Ah, basi mwambie mtoto wako aregeshe. Si wewe. Sasa tunaja na pesa yako. Tunataka yetu yenye mtoto wako aliiba. Si hatutaki yako.
Sasa kama yeye hawezi kuwalipa na mimi ndio mama yake, si mimi muingie box niwalipe hiyo kidogo kidogo mpaka nimalize.
Si hawezi, ni kutaka hataki. Ni hataki, si ati hawezi. So pesa mrudishe yote. Si mdogo mdogo.
Sasa mama ya Lenah, wewe unaona aje? Kulingana na vile mimi naongea na wewe, wewe ni mzazi kama mimi, na sio ati ukizaa huu mtoto wako ukimlea hukupitia mashida, ulipitia mashida ndio ukafika hapo mahali penye umefika.
Wanga.
Na sasa juu mtoto amekosea, utafanya nini? Wewe hebu nielezee. Juu mimi naamua kutoa kidogo kidogo ndio hii deni iishe. Sasa wewe ukikata hiyo kidogo kidogo, mimi nitafanya nini na siwezi kupata yote mara moja?
Pesa msipolipa ndawachukulia hatua sasa. Sasa kenye kitawapata msiulize ni nini inaendelea. Msipolipa pesa zangu, hatua lazima ikue, na si tafadhali. Pesa mregeshe venye zilikuwa zote na vitu zote zenye ziliibiwa ndani ya nyumba.
Sasa hii ni maisha gani? Hii ni maneno gani?
Kama unasema aje?
Wewe kijana mzuri, wewe hebu niambie vile nitafanya.
Pesa.
Mama Lenah, si hata mimi narudia, Mama Chris anasema mwenyewe amejitolea kukulipanga pesa kidogo kidogo kwa ajili ya mtoto wake. Na wewe unasema utachukua kama utapata hizo pesa zote na utabidi uchukue hatua.
Eh, ndio chukua hatua.
Sio tunarudia na Mama Chris pia akichukua hatua.
Hatua gani sasa fanya?
Hajaibiwa.
Maybe ya kijana wake, ulikuchukua kijana wake kumharibu.
Ha?
Hakuna mtu ameharibiwa.
Alikuwa minor. He wasn't a minor, my guy.
Huyu ni mtu mkubwa.
Thank you. He was an adult. Everything was consented.
Huyu ni mtu mkubwa, huwezi jiingiza kwa maisha ya mtu mkubwa. Ukishadea mtoto miaka 18 hapo pengine huwezi muongelelea. Sasa pesa warudishe zote. Kama si hivyo,
Kama ni mtoto wako angekuwa kwa hiyo situation, ungesema juu ni mtu mkubwa utamsaidia.
kama unamsaidia si turudishie pesa zetu.
Ingekuwa mimi tungerudisha pesa zote.
Si mimi nimekuambia siwezi kupata hiyo pesa ikiwa yote, nitatafuta kidogo kidogo nikuletee.
Mimi hapana.
Na zetu pesa ni zote, kwa sababu ni zote.
Pia yeye akuchukua zote mara moja. Si ulisema alichukua kidogo kidogo?
Si shida yetu.
Kwa nini mbona hutaki kulipwa the same way venye alichukua?
Ah. Hii shida yetu mama.
Hiyo si shida yetu, hata hatutaki kujua. Si tunataka pesa na kila kitu yenye alichukua kwa nyumba murejeshe. Kama mnataka amani.
Kaa ukijua Mungu anakuona.
Na hizo vitu hataki kuzitaja, hizo vitu zimepotea.
Ni mingi, hata huwezi ukazihesabu, ni vitu mingi.
Mimi ndio naona hapo utabidi umuongeleshe kijana wako.
Sasa mimi hata nimechanganyikiwa.
Mi nilikuwa nadhani huyu mama ni mtu mwenye ako na adabu kidogo, tunaweza elewana na yeye, tusikizane kama wazazi, venye tutasaidiana hii shida iondoke. Yeye ndio huyo hataki kusikia, anasema kama hataki kurudishiwa pesa arudishiwe kijana. Kijana na yeye amesema hamtaki. Mimi nitafanya nini? Mali ile walipendania mimi nilikuwa si mimi najaribu kutafuta maslahi, na mbona hataki kusikia maneno yenye mimi namwambia huyu mama?
Mbona hutaki kusikia mama Chris anakuambia?
Turudishiwe pesa zetu zote. Na ni haraka.
Unaweza kulinganisha pesa na mtoto? Kama ni mtoto wako angekuwa kwa ile situation yenye mtoto wangu ako ndani, wewe ungesema hivyo na uko una kakitu, ungesema hivyo venye unasema?
Tungerudisha. Mungu amenilea vizuri. First of all, singeiba. Second of all, kama ningechukua hizo pesa ningerudisha.
Mimi si yuko kukuongelesha, tafadhali wewe, tafadhali, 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 funga mdomo, funga mdomo,
Nitafanya or else
Sasa mbona afunge mdomo na ni mali yao imeenda?
sijakuongelesha. Funga mdomo, mimi niko kuongelesha wewe. Wewe ni pesa zako ndo zilibishwa, niko kuongelesha wewe.
mimi ni advocate.
Hiyo mali ni urithi wake, mbona asiongee?
Anaongelelea nini?
Si pesa zao. Kwani tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa kwa sababu ya pesa zenye ziliibiwa. Ziliibiwa na mtoto wako. Na sasa huyu ni mtoto wangu, mbona hutaki aongee? Si mali yangu ni mali yake. Sasa ni nini unamuingililia?
Tangu lini msichana akarithi?
Ah,
Sasa hiyo si shida yako.
Urithi ni ya kijana, sio ya msichana.
Sasa huyu kijana wako mwizi ndio urithi yake.
like kwa the nini 19th century ati
Anakurithi nini sasa wewe na una chochote? Huwa kona chochote cha kurithiwa?
what ajui. Let me tell you, siku hizi mademu hurithi.
Hata ujielewi wewe.
Wewe unajuaje kama ana hiyo kitu ya kurudi?
Sawa.
Mbona anasema alipe kidogo kidogo na pesa ni mingi zilibebwa? Nataka kurushia huyu msichana wangu maneno bure na
Maneno.
sasa adili na huyu mama venye mimi nitapata pesa zangu. Sasa nimekuacha na huyu.
Sasa nikuulize, unaniwacha na yeye aje?
Unasikia?
Unaniwacha na yeye kwa nini? Kwa nini uniwache na yeye?
Juu mnamsumbua akili, mnamsumbua sana. Hiyo pesa mtarudisha sasa. Like it or not, mtarudisha.
Tunamsumbua nini? Yeye venye walikuwa wanapendana, ulikuwa ngapo?
Ah, ilikuwa inaniwashiani.
Ujue kama walikuwa wanasumbuana ama walikuwa wanapendana.
Ilikuwa inaniwashiani. Mapenzi yake ina mbona niwasha?
Unawashwa kwa sababu wewe kwanza uko na wivu sana.
Wivu ya nini?
Unataka baba yako, unataka huyo kijana kwa boyfriend yako.
Baba, oh, trust me, hiyo si type yangu.
Kwani sikujui? Ndio maana umevaa nguo yenye material ilikatika. Hata material ijulikani mahali ilienda.
Oh. Sasa ndio umevaa hizo firida zako na ama achana yeye na mtu amevaa tu leso, hata maybe ana nguo ndani.
Umekuja kuongelelea
Labda hata nguo hana. Mama amevaa hiyo. Achana naye.
tumwache ama tumu
Sasa wewe ndio umenipatia nikavaa.
Achana naye.
Kuna leso yako imevalio.
Ungeambia unataka nguo ningekununulia, usiworry.
Kuna leso yako imevalio.
Ungeniambia una nguo
Unasikia uchungu juu ya
kama una nguo ungetuambia tu.
kama sasa nawaambia kitu ile mzuri, mnarudi mnapiga kelele.
Hatuwezi kataa kusaidia maskini.
Ni si nimewaambia tu tuelewane, nilipe pesa ya kijana yangu kidogo kidogo na mumekataa.
Sasa kama una pesa ya kununua hata nguo, ya pesa ya kurudisha utatoa wapi?
Kwa nini nisipate? Kwani hakuna Mungu?
Mungu asaidiangi wezi.
Kwani wewe ulizaliwa na pesa ama ulizaliwa ukiwa uchi?
Mungu asaidiangi wezi.
Wewe ukizaliwa ulizaliwa na pesa?
Hey, with that silver spoon, my guy.
Ulizaliwa na pesa ukizaliwa?
With that golden spoon. Sawa.
Ulizaliwa na pesa ama ulizaliwa ukiwa uchi? Ukitoka kwa tumbo ya mama yako ulitoka na pesa?
isha mali, isha mali.
Mingi sana. Na tusibishane sasa bebe wewe. Mi story sija kuongea sitaki.
Sasa madhe, mbona umeamua kuachia, mbona unataka kuachia msichana wako afanye, ndio umesema kwanza, mara kwanza ulisema wataona wasiporudisha, then sasa umesema utapatia Lenah hiyo shughuli ya kuitisha hawa hiyo vitu zako. Unataka msichana wako arudishe kijana mali alikuwa amemtoa Chris,
Nani?
Whatever means possible.
ama ulijaribu kumaanisha nini? Juu umeachia Lenah, juu Lenah last umeacha akipunish Chris.
Na ndio sababu mtu pata mtoto ile kazi yenye inakulemea unamwachia na kufanyia, ndio sababu nimemwachia. Sasa yeye asukumane na hiyo kazi.
Sasa kwa hivyo yeye anaweza vaa kiatu yako na imtoshe.
Yeah.
Hivyo ndivyo unataka kujaribu
Mbona
Kwani
kusema.
sivae? Mbona sivae?
na tunavaa socialization by the way.
Hiyo si ndio kazi yake? Itisha do wewe.
Mimi sijakuongelesha, niko kuongelesha mama yako. Say shut up. For once in your life, shut up.
Siwezi.
Nyenyi.
Hata ukinishuti maanisha ati nitanyamaza.
Sasa huwa anaweza samehewa.
Kenua.
Huyu anakaa kusamehewa sasa.
Akwenda kenua.
Sema.
Unasikia bado wanatusiana. Sasa anaweza samehewa aje?
Acha nayo.
Rudisheni pesa.
Acha nipake lip gloss za madawa.
Hebu jipake, jirembeshe.
Siniangalia vibaya naweza kuwa mweusi wewe.
Kiodo.
Siniangalie hivyo.
Leo hujapaka zile makara zako na itefai.
Nataka nipake ndo hurayam.
Si unaona ulikuwa unakaa kama nugu.
Baba wekira nguo. Ai.
Si unaona ulikuwa unakaa kama nugu, ndio maana ukaona ukae kama mtu leo.
Sasa nataka aje.
Ulikuwa unakaa unapaka hapa kara 95. Ulikuwa unapaka kara 95 ndio ufanye nini?
Sasa hiyo inakuhusu nini?
Leo nayo tena umekuja ukiwa uchi.
Hata naona shinda.
Ona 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 hata nguo hawezi kuvaa.
We, cheki.
Na inakaa aje? Ile siku ingine alikuwa amepaka hapa rangi 95.
Wewe umetuleta hapa tu cheki.
Huo ni mwanaka nikiwa.
Mama Lenah
Sasa huyu unaniambia
Ah, we.
na what if niingilie kwa hii mambo yako
unaniwachia huyu tunaweza kuelewana na yeye.
Mbona tuelewane?
nikusaidie upate vitu zako?
Hmm?
Nikiingilia kwa hizi vitu zako, wacha tufuatilie kila kitu kwa one by one.
Hapana, acha nikwambie mama.
Nikufuatilie mimi.
Mimi hiyo ndio nataka.
Huyu kutoka nje, kazi yake ni kuchachisha.
Hiyo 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 sasa. Wewe sasa ndio uko kuongea. Hiyo sasa ndio inafaa ikue.
Hawa si ndio sijui alijipata
Tujue
Good good
aje
ukweli.
boy.
kwangu. Hakuna kitu kataa.
Hiyo tujue ukweli mahali hiko.
Imagine these people broke wakaingia kwa nyumba yangu bila mimi.
Ingilia.
Ah, hapana, hizo mavitu za hatutaki.
Hapana.
No.
Unaona madhe, nataka kuingilia kwa hii story yenu nikusaidie upate vitu zako.
Hapana. Hapana, nitazitafuta mwenyewe.
Mbona leo hutaki?
Because you guys use means sijui hata sijui za kutoka wapi.
Lena ako kwa hiyo kazi.
Mara nawapata kwangu mara because you exaggerate everything, you actually make things even more complicated.
Mbona hutaki?
Hatutaki hiyo mambo.
Ama kuna kitu unajua hutaki niingililie?
Yes, shida.
Huyu simuone hivi, si unaona ile siku ingine alikuwa na kara 95. Leo amekuja akiwa uchi. Huyu simuone, huyu si huyu ti mundu wa marugendo-inĩ.
So ũrenda atĩa?
Oh, ti mundu wa marugendo-inĩ.
Ah, tigithia ngoma.
No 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 no. Huyu ti wa marugendo-inĩ. Wewe ingililia hii maneno ndio tujue ukweli.
Na nimekwambia mam, sitikia.
Me I support you 100%.
Hiyo pesa ataregesha, siworry.
Eh, hivyo tu.
Lazima atarudisha.
Niingililie, si ndio?
Hapana.
Hapana. Hapana.
Kwa nini mnakataa?
Niingilia kana.
Kwa nini mnakataa mnataka kushughulisha?
Mnakataa kwa nini kama nyinyi ni watu wa ukweli?
Una uhusiano between all this. You just a speck. Wewe una uhusiano hapa bidhaa. Uko part of any family. Wewe uliletwa na Grea, si ndio? Mwenye hata yako.
So guys, mi nawapenda sana.
Huyu ndio anafaa aingililie.
Wacha tuachie hapo. Mi nawapenda tu sana sana sana. Mwendelee kusubscribe, kucomment na kushare.